Na serikali imetoa mapendekezo mapya ya kuongeza viwango vya ununuzi wa ardhi. Kanuni mpya za Wizara ya Ardhi pamoja na toza zingine zimeanzisha ada ya shilingi 50,000 kwa kuingizwa kwa amana. Utafutaji wa umiliki wa ardhi sasa utagharimu shilingi 2,000 kutoka shilingi 500. Mwanahabari wetu Samuel Ngoya na maelezo zaidi.
Serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba, Kazi za Umma na Maendeleo ya Miji imetangaza tena sheria nyingine ya kodi kwa kupendekeza kuongeza kwa toza kwa shughuli za ardhi. Katika tangazo la gazeti la serikali, Katibu wa Baraza la Mawaziri wa Ardhi Alice Wahome amependekeza mabadiliko ya sheria tatu za Bunge ili kurekebisha hati nyingine za kisheria ambazo hazijafanyiwa marekebisho kwa muda mrefu, hasa kuhusu ada na toza zilizowekwa kwa ajili ya huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali. Mapendekezo ya mabadiliko ya kiwango cha ardhi ambayo yanataka kuongeza maradufu viwango vya ardhi ni pamoja na ongezeko la shilingi 2,000 kwa upekuzi rasmi wa ardhi. Usajili wa hati za ardhi sasa utatozwa shilingi 1,500, huku vyeti vya ushirika katika mchakato wa umiliki wa ardhi sasa vitagharimu mtu mmoja shilingi 1,500. Ada za kuingizwa kwa amana zimeongezwa hadi shilingi 50,000, miamala kama hiyo ikiligharimu shilingi 5,000 hapo awali. Katika mabadiliko sawa na hayo, uwasilishaji upya kwa ajili ya usajili wa hati yoyote katika ununuzi wa ardhi sasa utagharimu shilingi 1,500, huku urekebishaji wa jina ambalo halijaandikwa na msajili utatozwa shilingi 1,500. Notisi ya kufuta mamlaka ya wakili shilingi 5,000. Kwa mujibu wa Wizara ya Ardhi, baadhi ya ada zilizoainishwa na vyombo vya sheria zimebakia bila kubadilishwa kwa miaka 30 na kusababisha hitaji la kusawazishwa kwa utoaji huduma na gharama za kutoa huduma. Samuel Ngoya, Mtazamo wa Tandao.